Mkutano wa siku mbili utahusisha ushiriki wa mawaziri na wataalamu wa madini katika nchi 12 wanachama. Utajadili masuala mbalimbali katika sekta ya madini, na nchi ambazo zitashiriki katika mkutano huo ni nchi ya Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe, Cameroon, Afrika ya Kati and Central Africa, Ghana, Togo, Guinea, Sierra Leone. Aidha, kutakuwa na nchi 7 waangalizi observers ambazo ni Algeria, Cote d'Ivoire, Gabon, Liberia, Mali na Mauritania. Ndugu wanahabari, mkutano wa mawaziri utatanguliwa na mkutano wa wataalamu ambao unatarajia kufanyika leo kuanzia saa 5 na utajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na utekelezaji wa majukumu ya jumuiya hiyo ya ADPA. Na mkutano wa tarehe 8 utakuwa mkutano wa mawaziri, utahusika katika kutoa maamuzi katika masuala ambayo yatakuwa yamejadiliwa na kamati ya wataalamu. Pamoja na majadiliano hayo, tutapata vile vile fursa ya kubadilishana uzoefu wa nchi wanachama wenzetu kuhusiana na usimamizi wa sekta ya madini na kuimarisha utendaji kazi katika wizara ambazo sisi tunasimamia. Aidha, katika kipindi cha wenyekiti wetu tutajadili na kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo ya jumuiya ya ADPA ili kuweza kuwa na manufaa kwa nchi wanachama kama inavyokusudiwa. Nieleze tu hapa kwamba katika kipindi chetu hiki cha wenyekiti, ajenda kubwa tulionayo kama Tanzania kwa nchi zote zinazozalisha almasi Afrika, tunakwenda na ile dhana ya kuwa na masoko ya ndani ya Afrika katika kuuza madini. Na bahati njema Tanzania imekuwa mfano mzuri sana kwa kuanzisha masoko ambayo yapo kila kona nchi yetu. Tunatamani na hata tulivyokwenda Namibia Windhoek kwenye mkutano ule, moja ya ajenda kubwa ni Afrika yenyewe sasa ianzishe masoko yake ya madini hasa ya almasi. Kama mnavyofahamu kwamba almasi zote duniani zinapovunwa zinakwenda kuuzwa kwenye soko la kimataifa lililoko Ubelgiji, Antwerp. Sasa tunafikiri ni muhimu sasa nchi za Afrika na zenyewe pamoja na kateli ya kibiashara, lazima tufikiri na sisi kwa ndani kuwa na masoko yetu ili almasi tunazochimba na madini tunayochimba yaweze kufanyiwa biashara hapa ndani Afrika, lakini yaongezewe thamani hapa Afrika, na mwisho wa siku tuhame kutoka kwenye nchi zinazozalisha malighafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu, basi na sisi tupeleke bidhaa ambazo zimetengenezwa kwenye masoko ya kimataifa kama ambavyo wenzetu wanafanya huko duniani. Naomba vile vile nifafanue kwenu waandishi wa habari kuwa jumuiya hii iliundwa kwa lengo la kuzipatia nchi za Afrika jukwaa la kuzikutanisha zote kwa pamoja ili kujadili masuala yanayowahusu. Kwa mfano, inaweza ikatokea nchi mojawapo mwanachama wetu akapata matatizo na jumuiya ya wanunuzi wa madini, akawa blacklisted au akazuiwa kufanya biashara. ADPA ndilo jukwaa la kuungana kama Afrika kusaidia kufanya biashara kwa mwenzetu iweze kuendelea. Kwa ni jukwaa muhimu sana ambalo tutalitumia kama nchi na tunaendelea kulitumia kama bara la Afrika kuhakikisha kwamba rasilimali za madini tulizonazo ambazo Mungu ametujalia, basi manufaa yake yanabaki kwa Watanzania, na mwisho wa siku sisi Watanzania tunanufaika na rasilimali hizi.